Mpenzi mtazamaji wa Hayato 2, na ukaribisha kwenye kipindi kingine cha Njoo Tuzungumze. Majina yangu naitwa Joram Rwassa. Karibu sana kwenye kipindi hiki ambacho kipendacho, ninaamini ulikuwa na hamu ya kukifuatilia na kujua nini kinachoendelea. Na siku ya leo kama unavyotuona, Mungu ni mwema, ametuamsha salama, ametupa neema nyingine kama hii. Na ninaamini nawe pia wiki nzima imekuwa njema kwako na kuna vitu vingi ambavyo Mungu amekufanyia. Kwa hiyo tunamrudishia sifa na utukufu kwake. Na kama ilivyo ada, kila siku kwenye kipindi chetu hiki utakutana na wadhamini wetu, lakini pia utafahamu nani ni nani ambaye leo hii tunamhoji. Na leo niko na wageni wazuri sana kwenye kipindi hiki, kaa mkao wa kula ikusudi uweze kuwaona. Na moja kwa moja ninaanza na mgeni wangu ambaye ametufikia hapa, ambaye anatuwezesha, ambaye analipia bili. Wanasema hivyo Watanzania. Na si mwingine, tuna mdada wetu hapa. Karibu dada kwenye kipindi cha Njoo Tuzungumze.
Asante. Kwa majina yangu naitwa Beatrice Jovin, ni mjasiriamali mdogo mdogo, najihusisha na biashara za kusindika vyakula. Hapa nina hii bidhaa yangu ya unga wa lishe ambao tumeutengeneza kwa kutumia ulezi, mtama, ufuta, ngano, soya, karanga, mahindi pamoja na mchele. Huu unapatikana kwa jumla na rejareja. Pia nina bidhaa nyingine hapa. Huu ni unga wa muhogo, pia tunatengeneza kutumia muhogo tu, hatuchanganyi na madawa yoyote, ni unga halisi wa muhogo. Pia hapa tuna hizi mbegu za chia seeds ambazo zinasaidia mambo mengi ikiwemo kupungua uzito. Inasaidia kurekebisha mfumo wa kumeng'enya chakula, pia inaimarisha mifupa na kuupa mwili nguvu. Pia inasaidia kupunguza uzito na kupunguza mafuta mwilini. Pia inasaidia kuzuia saratani ya matiti na shingo ya kizazi. Pia tuna bidhaa yetu ya Bite Asali. Kama tujuavyo, asali inatumika kama tiba kwa watu walioungua, wanaweza kutumia asali. Pia asali hutumika kwa ajili ya kusafishia koo, hata kwa waimbaji pia wanatumia sana asali. Pia asali hutumika katika masuala ya urembo, kwenye nywele, pia ngozi. Pia tuna bidhaa yetu ya Bite Peanut Butter. Tunatumia karanga halisi. Bidhaa hii utaipata kwa ujazo wa kilogramu 1, nusu kilo, robo kilo, pia ipo kwa gramu 100. Pia tuna bidhaa yetu ya vikokoto. Tunatengeneza kutumia ngano, sukari, mayai na maziwa. Pia tuna bidhaa zetu za ubuyu ambazo ni Bite ubuyu wa Zanzibar. Huu ni ubuyu wa Zanzibar na huu ni ubuyu wa kawaida ambao tunatengeneza kutumia sukari, maziwa pamoja na ubuyu wenyewe. Bidhaa zetu zote za ubuyu tunatengeneza kwa viungo halisi bila kuweka kemikali yoyote. Pia tuna bidhaa yetu ya Bite Chichiri ama Bite Tambi. Bidhaa hii tunatengeneza kutumia dengu pamoja na chumvi. Hatutumii kemikali yoyote katika utengenezaji wa bidhaa hii ya Bite Chichiri. Pia tuna bidhaa yetu ya Bite Popcorn. Tunatumia mahindi halisi ya bisi, chumvi pamoja na vanira.
Mpenzi mtazamaji, naamini umepata vitu vingi vizuri kutoka kwa Bite Natural Food Product. Naamini umejifunza vitu vingi kulingana na bidhaa ambazo wamezileta mahali hapa. Watu wanawezaje kuipata bidhaa yako hii? Labda unaweza kuwapatia mawasiliano yako ili kusudi waweze kuzipata hizi bidhaa.
Wanaweza wakapata mawasiliano yangu kwa kunipigia simu ambapo namba zangu ni 0759002800. Pia nina namba nyingine ambayo ni 0758144800. Pia unaweza kunifollow katika akaunti yangu ya Instagram ambayo ni Beatrice Jovin 13. Pia bidhaa zote hizi zinapatikana kwa jumla na rejareja na tunatuma popote ndani ya Kahama, nje ya Kahama. Karibuni sana.
Mpenzi mtazamaji, nawe pia unaweza ukatangaza bidhaa yako kupitia Hayato 2 kwenye kipindi hiki cha Njoo Tusemezane. Kama unataka kutangaza pamoja na mimi, nitumie meseji yako, nitafika mpaka sehemu ambapo unafanyia kazi yako, na pia utatangaza pamoja na sisi kwa namba hizo ambazo nimekwisha kuzitaja hapo 0763 32 37 27, alafu nitatinga hapo nyumbani kwako na tutaongea kama hivi, lakini pia bidhaa yako pia itakuwa imetangazika namna hiyo. Na mpenzi mtazamaji, tunaenda kwenye kipengele cha huyu ndiye. Leo tuko na nani? Usiondoke hapo, twende pamoja.